Mtazamaji wa Arena TV, tunaendelea bado tupo tunaendelea kupiga story mbili tatu hivi na mashabiki wa klabu ya Yanga. Sisi kama Arena TV, kama tulivyokuambia, kazi yetu wewe ni kukupa wewe habari zote zinazojiri, zinazotokea kwenye klabu nzima ya Yanga. Mambo vipi?
Mambo poa.
Heshima yako kwanza.
Nashukuru, alhamdulillah.
Wewe ni mzee ambaye nasikia wewe katika historia yako ni mzee ambaye umeifuatilia Yanga kwa kiasi kikubwa tangu imeanza mpaka sasa hivi.
Mimi pia nimecheza Yanga B, Yanga Kids mpaka Yanga B. Ni mtoto wa Jangwani.
Kipindi gani hicho?
Hicho ulikuwa 98, 98 mpaka 2000.
Sasa takriban karibu malengo ambayo wamejiwekea wana Yanga karibu yote na karibia kukamilika. Vipi katika msimu ujao Yanga wamejipangaje?
Kwanza nashukuru sana. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunalia, lakini tukawa na uvumilivu. Lakini mpaka sasa hivi ule uvumilivu wetu umetufanya tusimame imara. Kwanza tunafurahi kuchukua ubingwa, na pili tunafurahia mabadiliko yanayofanywa mwaka huu, ndicho tunachofurahia.
Sawa, umezungumza kuhusiana na masuala ya uvumilivu, lakini kipindi Yanga ipo katika msimu mbaya, kuna baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanaikimbia kabisa na hawataki kusikia kabisa timu yao. Wao unawaambiaje sasa hivi mafanikio yapo na wao ndio wanajitokeza?
Unajua, ikiwa mimi ni mshabiki wa kulialia, halafu naipenda timu yangu, kwa sababu mimi katika soka kwanza sifuati mkumbo eti kwa sababu friend kapenda mpira mimi nifuate. Mimi toka kukua kwangu nimeanza kupenda mpira, nimependa timu mbili. Tanzania nimependa Young Africa, Ulaya nimependa Manchester United. Na mpaka leo mimi niko Man United na niko Tanzania timu yangu ya Young African.
Ujio wa Arena TV, kazi yetu sisi kubwa ni kupa wewe habari zote zinazojiri kuhusiana na masuala mazima ya Yanga. Sisi tunadili na klabu nzima ya Yanga tu. Wewe kama mwana Yanga unaionaje? Kwa sababu hii ni zawadi, hii zawadi furaha ipoje?
Nafurahi sana kwa sababu kwanza sijawahi kufuatwa na TV aina yoyote zaidi ya leo ya Arena TV. Kwa hiyo nafurahi sana kuipata nafasi hii.
Unawashauri nini sasa mashabiki wenzako ambao wa klabu ya Yanga?
Na washauri sisi kulingana sasa hivi klabu yetu ishaanza kutuonesha mafanikio, basi tuzidi kushirikiana, tuwe pamoja, mafanikio yazidi kudumu.
Msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara jana pia aliweza kuzungumza mambo mengi, lakini moja kati ya hilo jambo alikuwa anasema kuna baadhi ya waandishi na baadhi ya watu wanaiponda Yanga pale ambapo pana mabaya, lakini kwa nini hawasifii? Wewe sasa kama mtu ambaye ushawahi kuichezea Yanga lakini pia ni shabiki, unawaambiaje watu ambao wanaangalia tu kwenye mabaya lakini mazuri hayasifii?
Unajua binadamu wote na mapungufu. Siku zote binadamu anapenda apate, yani afanye mambo mazuri. Kwa hiyo ukifanya moja kosa moja baya, basi utajumlisha kwamba wewe umekosea. Lakini mimi napenda kusema wale ambao wanasema Yanga vibaya, basi wakae chini wafikirie mara mbili, warudi tuungane, tuendeleze gurudumu. Na ndio maana utaratibu wetu daima mbele nyuma mwiko, kauli mbiu ya Yanga hiyo, daima mbele nyuma mwiko.
Jumanne Yanga wanakutana na Polisi Tanzania kwenda kuikabili katika mechi ya NBC Premier League. Sasa wewe kama wewe unamshauri nini kocha?
Na kwanza mimi nafurahi sana kumpata kocha Nabi. Ni kocha ambaye anajua kufundisha timu na anajua kwamba akiona timu yake kuna sehemu kuna mapungufu, basi huwa anaangalia afu anafanya maamuzi ya haraka. Kwa hiyo mimi natumaini hiyo mechi ya Polisi itakuwa ni mechi yetu kwa sababu sisi tunataka tumalize msimu bila kufungwa. Na tunataka tunaendeleza ushindi kama kawaida.
Mbona unajiamini sana? Huoni kwamba hayo maneno unayozungumza ikitokea pengine labda mnyie mkafungwa na Polisi Tanzania utajisikiaje? Kwa sababu tuachane tu na furaha lakini pia tuzungumzie huzuni, utajisikiaje?
Kwa sababu ikitokea, kwa sababu ile ni mpira, ikitokea nimefungwa basi ni moja ya mchezo, itabidi nikubali matokeo, kwa sababu katika mchezo kuna matokeo matatu: kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kusuruhu. Nitayapokea
Wewe ni mshabiki. Sasa tarehe 2 vipi unaweza ukatoka hapa Dar es Salaam kwenda Arusha kuisupport timu yako?
kwa sababu mimi naangalia katika utaratibu wangu wa kazi.
Kama kazi zangu zitaniruhusu kwenda basi inshallah nitaenda, lakini kama hazitaruhusu basi inshallah nitabaki tu na nitaangalia kwenye TV.
Basi neno moja, wape neno moja kwa mashabiki zako wa Yanga.
Mashabiki wa Yanga nawaambia tushikamane, ubingwa ndio tushachukua, na hiyo tarehe 2 tunaenda kuchukua ubingwa mwingine wa FA. Na mabadiliko yamekuja yapo, tunamtaka rais wetu, na rais tayari kama inavyoonekana tayari naweza nikashapitishwa, bado kumtangaza. Tunampenda sana Engineer Hersi.
Mtazamaji wa Arena TV huyo anakwambia bwana wanampenda sana Engineer Hersi. Sasa sisi kama wana Arena TV hatuna budi kukwambia asante na tunakushukuru kabisa, lakini pitia kule kwenye Instagram account yangu andika Nevo Official, bila kusahau Arena TV andika Arena TV TZ, lakini subscribe, like, share na kucomment kule YouTube, utakuwa umetisha sana.
Jina langu.